Baraza la Taifa la Biashara TNBC limesema iko haja ya kasi ya maendeleo ya kilimo hapa nchini kwenda sambamba na kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Katibu mtendaji wa Baraza la Biashara Tanzania TNBC Raymond Mbilinyi amesema hayo wakati akizindua shirika jipya la Vuna ambalo limejikita katika uhamasishaji wa wakulima wadogo wadogo katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kupitia mpango mahsusi uitwao CSA Climate Smart Agriculture, ambapo wakulima hao watafundishwa kilimo cha kisasa na kitakachokabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, hivyo kuboresha mavuno yao na kuongezea kipato.
Sasa cha muhimu nini kifanyike katika kipindi hichi? Ndio umuhimu wa hao wenzetu wa Vuna. Ni programu ambayo inasaidia katika nchi tano. Wamezindua mradi wao leo ili kuweza kuhakikisha mambo yale muhimu yanayohitaji kufanyika kumsaidia mkulima, hasa wale wakulima wadogo wadogo walioko vijijini waweze kuhimili kilimo katika mazingira haya magumu.
Programu hiyo ya Vuna inaunganisha juhudi za serikali na kuziunganisha na sekta binafsi yakiwemo makampuni ya mbolea na pembejeo za kilimo, taasisi zinazojihusisha na kilimo, kukusanya nguvu kwa pamoja, kuwasaidia wakulima wadogo wabadili kilimo chao kutoka kilimo cha mazoea cha kutegemea mvua hadi kilimo cha kisasa cha umwagiliaji kinachoendana na mbinu za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Askari wa kikosi cha kutuliza ghasia wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga wamewasambaratisha viongozi, wanachama na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliokuwa wamehudhuria katika mkutano wa uzinduzi wa operesheni Okoa Demokrasia katika uwanja wa CDT mjini humo kwa mabomu ya machozi na maji ya kuwasha.
Askari hao walianza kufyatua mabomu ya kutoa machozi na kumwaga maji ya kuwasha kuanzia majira ya saa 9 alasiri, huku baadhi ya wananchi hao wakijihami kwa kurusha mawe, ambapo vurugu hizo zilidumu kwa zaidi ya saa moja na kusababisha maduka kufungwa, huduma za usafiri kusimama na baadhi ya wakazi wa maeneo yaliyopo jirani na uwanja huo wa CDT kujifungia ndani kutokana na moshi wa mabomu, huku jamaa za wagonjwa waliolazwa katika zahanati ya Kahama Community wakilalamikia hali hiyo.
Sisi tumekuja kupata haki yetu kwenye mkutano wa Chadema, lakini nashangaa leo hii polisi wanakuja wanatuambia tusifanye mkutano, wakati barua ipo na uthibitisho upo kwamba tufanye mkutano. Tunafanya mkutano leo hii polisi wanakuja wanatufanyia vurugu, wanatupiga marungu, wanatupiga mawe, wanatumwagia ufuku. Magufuli, tuangalie Magufuli, nchi ni ya kwako, wote sisi ni Watanzania. Magufuli.
Ya jinsi walivyochukua hizi hatua za kupiga mabomu, kwa sababu humo hawakutaka hata kuangalia humu ndani kuna wakina nani. Hapa ni hospitalini tayari, hapa kuna wagonjwa wamerusha maji, wamepiga mabomu tayari, ndani kuna wagonjwa humu ndani tayari. Hata mimi biashara yangu wanaiharibu. Na sikujua mimi kama hivi ningejua hivi kuna hii hali ambayo itatokea mabomu, sababu wamekuja mwanzo wakatangaza, baadaye wamepotea, lakini wamerudi mwanzo mara ya pili wakaanza kupiga mabomu na bila kuwaambia wananchi wanachokifanya ni nini. Yaani wameanza kupiga mabomu tu, mabomu na kurusha maji. Sasa watu wengine wakawa wamekimbilia huku.
Zaidi ya watu 20 wakazi wa mji wa Kahama, akiwemo mratibu wa Chadema kanda ya Serengeti Renatus Nzemo, wanashikiliwa na jeshi la polisi katika vurugu hizo za kuzima mkutano wa Chadema ambao ulikuwa umehudhuriwa na wabunge 7 wa chama hicho, viongozi waandamizi wa chama hicho ngazi ya taifa na kanda, wakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Freeman Mbowe.
Matumizi ya ziada yasiyo na sababu ya jeshi la polisi ya nguvu kuzuia ukuaji wa demokrasia na ukuaji wa vyama vingine vya siasa nchini utaliingiza taifa hili katika machafuko ambayo yasingestahili kuwepo. Wala Tanzania sio kisiwa kwamba wananchi hawa watapigwa mabomu na watamwagiwa maji ya kuwasha kila siku nao waendelee kukaa kimya. Hatutakaa kimya. Tunarudi kwenye vikao vyetu vya ndani kutathmini kwa kina yaliyojiri leo, kisha kesho tutatoa tamko rasmi tunafanya nini. Lakini haki hii tutaipigania ndani ya mahakama, haki yetu ya kufanya mikutano. Haki hii tutaipigania ndani ya viwanja vya mikutano. Haki hii tutaipigania mahali popote ndani na nje ya nchi, kwa sababu Magufuli hawezi akaficha uovu wa serikali yake kwa kuzuia watu wasizungumze. Akizuia binadamu hawa kuzungumza, kuna siku mawe yatazungumza. Kwa hiyo hatutaki kuingia kwenye ugomvi wa kisiasa, lakini tunasema kabisa kwamba hatutasimamishwa azma yetu ya kuijenga demokrasia katika taifa hili.
Kwa kulitumia vibaya jeshi la polisi.